Na siku moja baada ya rais wa UEFA Michel Platini kutangaza kuwa atawania urais ujao wa FIFA Februari 26 mwakani, chama cha soka cha England FA kimesema kuwa kitamuunga mkono rais huyo kwa kuwa ni mtu sahihi katika wadhifa huo. Mwenyekiti wa chama hicho Greg Dyke amesema kuwa Platini mara nyingi alikuwa muwazi kwa shirikisho la soka duniani FIFA kufuatia kugubikwa kwa kashfa ya rushwa na ufisadi, hivyo umefika wakati wa mageuzi ya kweli ndani ya shirikisho hilo kwa njia ya kura, na Platini anastahili nafasi hiyo. Dyke anaamini kuwa anafahamu fika watajitokeza wagombea wengi kuwania kiti hicho kwa matokeo ya kujenga nguvu ya mageuzi ya kweli, kwa kuwa ni haki ya kila mwanachama kutimiza haki ya kikatiba, lakini upato mkubwa wa FA ni Platini atakayelivusha shirikisho hilo. Wakati huku hayo yakiendelea, tayari wagombea wawili wanaotajwa kuwania nafasi hiyo akiwemo Prince Ali bin Al Hussein wa Jordan aliyechuana na Jose Sepp Blatter katika uchaguzi wa Mei 29 mjini Zurich na rais wa chama cha soka cha Liberia Musa Bility. Kwa pamoja wamesema Platini sio chaguo sahihi kwa kurithi nafasi ya Blatter atakayeondoka madarakani mara baada ya rais mpya kuchaguliwa. Pamoja na wagombea hao kutoa msimamo wao, watakumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa mashirikisho mengi ya vyama vya soka vinavyomuunga mkono Michel Platini ikiwemo Ulaya, Asia, Oceania na Amerika ya Kusini. Uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka duniani FIFA utafanyika Februari 26 mwakani mjini Zurich nchini Uswizi. Na siku moja baada ya rais wa UEFA Michel Platini kutangaza kuwa atawania urais ujao wa FIFA Februari 26 mwakani, chama cha soka cha England FA kimesema kuwa kitamuunga mkono rais huyo kwa kuwa ni mtu sahihi katika wadhifa huo. Mwenyekiti wa chama hicho Greg Dyke amesema kuwa Platini mara nyingi alikuwa muwazi kwa shirikisho la soka duniani FIFA kufuatia kugubikwa kwa kashfa ya rushwa na ufisadi, hivyo umefika wakati wa mageuzi ya kweli ndani ya shirikisho hilo kwa njia ya kura, na Platini anastahili nafasi hiyo. Dyke anaamini kuwa anafahamu fika watajitokeza wagombea wengi kuwania kiti hicho kwa matokeo ya kujenga nguvu ya mageuzi ya kweli, kwa kuwa ni haki ya kila mwanachama kutimiza haki ya kikatiba, lakini upato mkubwa wa FA ni Platini atakayelivusha shirikisho hilo. Wakati huku hayo yakiendelea, tayari wagombea wawili wanaotajwa kuwania nafasi hiyo akiwemo Prince Ali bin Al Hussein wa Jordan aliyechuana na Jose Sepp Blatter katika uchaguzi wa Mei 29 mjini Zurich na rais wa chama cha soka cha Liberia Musa Bility. Kwa pamoja wamesema Platini sio chaguo sahihi kwa kurithi nafasi ya Blatter atakayeondoka madarakani mara baada ya rais mpya kuchaguliwa. Pamoja na wagombea hao kutoa msimamo wao, watakumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa mashirikisho mengi ya vyama vya soka vinavyomuunga mkono Michel Platini ikiwemo Ulaya, Asia, Oceania na Amerika ya Kusini. Uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka duniani FIFA utafanyika Februari 26 mwakani mjini Zurich nchini Uswizi.